Hii kwako na naamini sekretari wako atakufikishia mezani kwako. Japo najua kiti hiki hakikaliki ofisini, sina dhumuni la kukuuliza ule mkataba GSM umefikia wapi. La hasha, nafikisha salamu za wana Service Sport, wanawapongeza sana. Nakumbuka msemo wa zamani, baada ya kazi ndo unavishwa taji. Hakika mnastahili kuvishwa taji kwa kazi mlioifanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Najua haikuwa rahisi kuendesha ligi, hasa katika kizazi hiki cha wakosoaji. Pamoja na mapungufu yote, lakini msimu huu mmeupiga mwingi sana. Ukipata nafasi pia fikisha pongezi zangu kwa mwamuzi wakati Ramadhani Kayoko pamoja na swaiba wake Frank Komba, moja ya mapilato waliofanya vyema sana msimu huu. Hakika kazi mliowatuma wamefanya ipasavyo, japo wale wengine wenye matatizo ya kibinadamu wapo, waambie tumewasamehe. Haitakuwa heshima kama taji hili la pongezi sitamfikishia rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia, pamoja na wachambuzi kuwa wengi katika kukosoa, lakini bado mmesimama imara kama Richard Master, mkurugenzi wa bodi ya ligi pale Uingereza. Dunia nzima walimpiga mawe, lakini yeye alisimama imara. Kama utapita mitaa ya Jangwani, salamu hizi pia wafikishie wananchi, waambie sherehe zao za kusherekea ubingwa huku bondeni South Africa kwa Madiba nilipo hivi sasa, taarifa zao wanazo. Hata kocha wa mabingwa mara nyingi Afrika Pitso Mosimane anawapongeza sana, maana sio kwa hilo shangwe waliofanya. Naamini sherehe hizi kubwa za ubingwa zimeitikisa Afrika, hata vizazi vijavyo wataikuta katika library za TFF kuwa msimu 2021-22 mabingwa Yanga walisherekea sherehe za ubingwa kibingwa. Usiondoke hapo Jangwani bila kumtafuta Dr. Mshindo Msola, Injinia Hersi Saidi, CEO Senzo na Haji Sunday Manara, wavishe taji hili la heshima kwa kuitangaza vyema ligi yetu, kwani Afrika nzima sasa inajua kuwa kuna timu inaitwa Yanga iko Tanzania, imebeba ubingwa 2021 2022. Wakumbushe wana Simba kuwa kujikwaa sio kuanguka. Hata kama ameanguka basi wakumbuke kutazama walipojikwaa na wala sio walipoanguka. Mshike Madam CEO, mpe salamu hizi kisha mshike bega, mkumbushe kuwa football ina ukatili sana. Usajili mkubwa aliofanya msimu huu haujalipa kwa sasa, ila baadaye utampa matunda makubwa sana. Nilipata taarifa za wageni wapya katika ligi kuu Singida All Stars. Waambie tunawakaribisha sana, wasisahau wakaja na mabegi makubwa, bali waje na mipango mikubwa katika ligi iliyojaa maneno na presha ya kila namna. Kama itakuwa sawa, waige mfano wa Geita Gold, ila wawe na akina George Mpole wao, lakini kama wakifata ya Mbeya Kwanza itakuwa msiba mzito kwao. Najua kuna Ihefu, lazima washajua walipokosea, sasa wanakuja tena na kusahihisha makosa yao, sio dhambi. Hakika Mwaisa tuliwamisi sana na ni muda wa kupambana tena. Polisi Tanzania na Namungo tuliona juhudi zao. Hakika kukaa juu katika msimamo sio timu zote ziliweza, ni wao Yanga pekee. Msimu ujao wakiendelea walipoishia, pengine tutashuhudia ligi yenye ushindani zaidi. Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar wakumbushe kuwa wao ni wakongwe, wasisahau kuwa wanapaswa kufanya mambo makubwa, na siku zote sisi tunaamini kuwa utu uzima ni dawa. Wazee wetu Masau Bwire na Liga la Mbwike bado tunahitaji kusikia sauti zao zikizungumza kuhusiana na michezo ya ligi kuu. Pongezi zangu za dhati kwa George Mpole, kwani kupambana na Fiston Mayele sio kazi rahisi. Mwisho ila sio mwisho wa yote, natumai barua yangu itakuwa imekufikia Dia Almasi Kasongo. Hongereni sana bodi ya ligi, na haya ni baadhi ya mazuri kati ya mengi ambayo mmeyafanya msimu huu, lakini wadau wanatamani kuona hawa wawili wakicheza saa 8 ili kuwe na usawa kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu. Wako mwaminifu Service Sports. Na barua hii imeandikwa na Yasin Rage na kuwasilishwa kwako nami Neema Twazihirwa.